6 Captain wako naitwa Alex Mwakideu.
Naitwa Heavy J Baba.
Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina, amina, amina.
Atukuzwe Mungu Baba Mwenyezi, kama ilivyokuwa mwanzo, iwe sasa hata na milele. Sifa naye tukupe Mwenyezi Mungu toka machweo hadi litakapotua jua. Asubuhi hii ya leo, ikiwa tunakuja tu mbele yako Mwenyezi Mungu tukinyenyekea na kutaka tu wema wako uwepo kwetu mchana kutwa, hata tukiwa ni wiki inaisha, kesho ikiwa ni Friday, tukiwa upande wa Kitengela. Yani tu ni rasmi kuwa kesho show yetu ya Milele Breakfast itakuwa pale Kitengela.
Ndio.
So kuwa nasi hadi pale tunapoomba tu uwepo wako tu uwe nasi mchana kutwa, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.
Amen, amen and amen. Ni Alhamisi ya tarehe 1, msikilizaji, it's a brand new month, ni siku mpya kabisa, ni mwezi mpya kabisa, tunaingia rasmi katika mwezi wa Novemba mwaka huu 2018. Imesalia sasa miezi miwili tu tuingie 2019. Kuna wengi tu ambao walikuwa wameweka resolutions za 2018. Umefikia wapi katika yale masuala na ndoto zako na azma yako ya kuweza kuwafikia ndoto zile, malengo yako na kadhalika? Umesalia na miezi miwili kuweza kutimiza yale ambayo ulikuwa unayaongelea kwamba unataka yafaulu katika maisha yako, ambayo inanileta katika kauli ya siku. Uko na kauli?
Hapo hapo tu, yani nitachangia katika kauli yako. Labda nianze.
Ndio,
Mwaka unapoanza huwa una matarajio, mipango na mambo mengi ambayo ungependa kuyatimiza katika mwaka huu, lakini huwa ni mpango yako tu.
ndio, ndio,
Unajua, je, hii yote huwa ni mpango ya Mungu? Unanipata?
ndio, ndio,
Kabla haujakaa na kuandika kwa huu mwaka ndio mwaka wangu wa kuolewa, ni mpango wako.
ndio, ndio,
Huu mwaka ndio mpango wangu wa kununua gari. Huu mwaka ndio mpango wangu wa kujenga. Jamani, mimi husema kabla hata hujaziandika, unanipata?
Ndio,
Unanipata?
ndio,
Ama hata baada ya kuziandika na baada, kabla hujaambia watu, najua watu they share it out there.
Yes,
My resolution this year is to get married.
yes,
My resolution out here. No.
to cut weight, yes,
To cut weight. Nenda mbele ya Mwenyezi Mungu, piga magoti, mwambie Baba, mwaka huu ndio unaanza.
ndio, ndio, ndio,
Matarajio yangu ni hii na hii na hii.
ndio,
Na kuomba nisimamie, nisimamie, nitangulie, niongoze.
nitangulie, niongoze,
Okay?
tawala matarajio yako.
Sasa ukasema one of your resolution ni kuolewa na umeomba. Usikae nyumbani ukingoja msee. Unanipata?
Ndio,
Anza kuenda pali wanaume wangwana wanapatikana.
ndio, ndio,
Watu penda kwenda kwa maharusi za marafiki zako, unaona?
ndio, ndio, ndio,
Penda kufika nyumbani mapema, unajua?
ndio,
Penda kufanya vitu ambazo zinaashiria kuwa wewe sasa ni mtu uko tayari kuolewa.
ndio.
Sio ati umeombea Bwana na Friday bado kuna mapicha zako mtandaoni, kinywa umeifungua kubwa, takila inamwagwa pale.
Unavuta shisha, moshi unatoka,
Unavuta shisha ile unatoka. Yani wanaume wote waliokuwa wakidhani kuwa
unatoa moshi na mapua kama kitu kingine. Kwanza mwanamke anayetoa moshi na mapua ni hatari sana.
sana sana,
Mwanamke anayetoa moshi na mapua, akivuta shisha ya mapua yanatoa moshi, ni hatari sana huyo, hatari kabisa huyo.
huyo ni hatari sana, hatari kabisa.
Very dangerous woman.
Afadhali tu hata na mdomo jamani, lakini akivuta anatulia nayo kwa mwili dakika 5, baada uoni moshi inaenda wapi?
Afadhali, hata afadhali na mapua, huyo ni dangerous kabisa. Very dangerous, very dangerous.
Unanipata? Anaivuta na ananyamaza, na umeona amevuta moshi.
Baada ya dakika 3 ndo unaona masikio, mapua, kiuno inatoa moshi.
Mapua yanatoa moshi. Huyo ni hatari kabisa.
Yani haupatiani ile picha ya kutaka kuolewa kabisa.
Yes.
Bado unapatiana picha ya mtu ambaye angependa raha za dunia zimteke.
Kabisa kabisa kabisa.
Unanipata?
Kabisa.
Umeomba kuwa unaitaka gari, unajua, na wewe bado uko pombeni tu, pombeni tu, kila Friday picha ya pombe, picha nini, picha ya pombe.
Ndio. Ndio. Picha ya pombe. Ndio.
Hata Mwenyezi Mungu anakulisha jamani, mbona uko kwa vitu ambazo haukuomba? Unanichanganya. Ulikuwa unataka pombe, unataka gari. Unanipata?
Inanipa raha sana.
Sijui kama unanipata.
Nakupata. Kuna wale ambao by the way pia katika kauli zao walikuwa wameombea kuongeza pato.
Oh.
Kuongeza pato katika maisha. Na ni wafanyakazi tu wameandikwa kazi hapa na pale, wanalipwa mishahara yao kila mwisho wa mwezi. Yaani amekuwa akiomba, anasema Mwenyezi Mungu, jamani, mbona niko na kazi? Mbona analipwa mshahara? Naishi tu maisha mazuri lakini siongezeki, bado na struggle. Every end month. Every month ni ile tu kwamba lazima atakopa mshwari pale kidogo, lazima ataingia kwenye KCB pale, lazima maisha yake, na ana kazi tu, anavaa smart kabisa, anakutana Friday na ndugu zake pale, wanakata maji moja mbili tatu, lakini mwezi hauishi kabla hajachukua tano za mshwari, hajaingia pale KCB M-Pesa pale, simu kwa rafiki yake, hajaingia Tala pale.
Hajaingia Tala. Hajapiga
Yaani mwezi hauishi.
Yani mambo yako
Sasa mwaka ukianza, anamwambia baba, nataka ishe hii ili kwamba mshahara wangu niishi nao kwa mwezi na hata ubaki, jamani, niweke savings.
unanipata? Hapo hautaweza kabisa kama hautabadilisha mienendo ambazo za vitu ambazo zimekuwa zikikula mali yako. You can't do the same thing again and again expecting a different result. Unanipata?
Na kuna mtu akaniambia
Unapata, unashangaa kuna mtu anapata hata pesa chini kukushinda.
kukushinda na ameanzisha mjengo nyumbani, ameanza anamaliza mjengo.
Ameanza mjengo, anamaliza mjengo, anapata ana kitu kipya pale.
Yes, yes, oh yes.
Unanipata?
Unakuta kuna walimu wana maduka, ana duka lake pale, anaingiza pesa yake polepole, imefika imekuwa wholesale, ana bodaboda zake pale tatu zinafanya wewe una mshahara kumshinda yule mwalimu na mbali sana, lakini bado unakopa mshwari.
Wana maduka, ana bodaboda zake tatu. Unajua? Yeye ni mwalimu wa hesabu, wewe ni headmaster.
Wewe bado uko katika Tala.
Bado uko Tala.
Tala nisaidieni jamani. Tala anakusaidia.
Wanakusaidia tu.
Tena wewe ni mtu mzuri, maanake unarejesha kwa wakati unaofaa. Sasa mkopo wako unapanda vizuri kweli.
Sana.
Wanakuheshimu sana.
Unanipata?
Yule mwalimu mdogo pale, ye naye ana bodaboda mbili sasa, anaelekea kununua ya tatu. Jamaa mmoja akaniambia, sikiza Mwakideu, hakuna employer hata mmoja, hakuna tajiri boss hata mmoja aliyekuandika kazi atakaye kutajirisha. Haitawahi kufanyika leo, haitawahi kufanyika kesho, haitawahi kufanyika kesho kutwa na milele mpaka Kristo arudi. Hakuna aliyekuandika kazi atawahi kutajirisha. Ina maana kwamba mshahara wako sio wa kukutajirisha wewe, ni wa kuendeleza ile kampuni ambayo unaifanyia kazi. Ipate kwa makini sana kwamba yule tajiri anapokulipa kila mwisho wa mwezi, anakulipa ili ile pesa yako ikiingia, kama kwa mfano unalipwa 100,000, unalipwa 100,000 kwa mfano, unaishi kwa nyumba ya 25,000, alright? Yale majukumu ya kulipa rent, unapata laki yako moja, alafu ile shilingi 25,000 unampatia nani? Landlord. Kuna shilingi zako pale 20,000 ambazo ni za chakula cha familia yako, unapatia nani? Supermarket kule na maviosk na kadhalika.
Yani ni kama pesa yako umepewa ukatumwa, salary yako ni pesa ya kutumwa.
Ukatumwa. Sasa kuna kabisa.
Sasa we kazi ni kupeleka.
Sasa una zingine sijui 10 zile umesema fare yangu ya watoto wangu na bibi yangu umepeana kwa transport.
Hii iende kwa huyu, iende.
Kuna zingine pale shilingi zako sijui 5,000 umesema hii nitapeana kwa school fees, umepeana kwa shule. Kuna zingine hizi umesema katika ile grooming nini, nywele umenyolewa, bibi ametengenezwa, umepeleka kwa saloon.
Ukapeleka kinyozi, umepeleka saloon.
Kuna hizi wewe ni mtumwa
Yani wewe ni kutumwa. Wewe ni mtumwa, pesa zako ni za mtumwa. Jamaa fulani.
until siku itafika kwamba watu pia waanze kutumwa kwako, watu na mishahara yao waanze kutumwa kwako, kwamba wewe umefungua kinyozi yako sasa, mtu analeta zake kwako.
Kabisa. Kabisa. Kwako.
Until that day Hakuna utajiri utakaokuja na mshahara wako. Mshahara wako ni wa kutumwa.
Sio wa kukutoa. Akasema jamaa fulani akatoka nje ya ofisi pale, akaona mdosi wake amenunua gari mpya kabisa, gari safi ya Mercedes. Akamwambia, wow boss, I love your car, you have a very beautiful car. Akamwambia, if you work harder, I will buy even a better one than this. Si ati you will, I will buy a better one than this.
A better one than this.
Mdosi wake akamfungulia roho.
Ukifanya kazi kwa bidii zaidi
Ukifanya kazi kwa bidii, wewe hapa nilikokuandika, nitanunua nyingine bora hata zaidi.
zaidi zaidi, moto zaidi ya hii. Kwa hivyo ongeza bidii, ongeza bidii.
Ongeza bidii ili uniwezeshe.
Mwaka ujao utafurahia gari ambalo nitaendesha zaidi.
Kama uko tayari kutufungulia kwa maombi, nambari ni 0700936000.